Tarehe 6 mwezi huu wa 4 2021, Baba Mtakatifu amemteua Baba Askofu John Ndimbo wa Mbinga atakuwa ndiye msimamizi wa kitume, tuelewane, wa kitume wa jimbo la Njombe. Na hivi kama metropolitan nina bahati kwa sababu huyu bila shaka anajua vizuri zaidi mambo tunayoyaendesha katika metropolitan hii. Angetoka metropolitan nyingine ilibidi basi tukae na kuingizana vizuri. Kwa hiyo wewe daima uko online. Kwa hiyo tunatarajia, mbona mnacheka tena bado? Kwa hiyo tunatarajia mambo haya ni serious, eh? Tunatarajia mambo yatakaa vizuri zaidi. Ukiniona hata mimi mwenyewe kama nipo kuwa, yani sasa hivi ukishanusa nani hapa tumeweka Baba Mtakatifu, yani sikutarajia hata mimi mwenyewe yani nimeambiwa, nimepewa sasa hivi nikasema sasa nitafanya nini? Hebu lazima niseme, manake mwenye kusema akasema sema, na mimi nafanya sasa. Kwa hiyo ndiye huyu ambaye huwa anakuwa, wangeweza wakaweka diocesan administrator au msimamizi wa kijimbo. Kumbe Njombe tuko wapana zaidi. Kwa hiyo muichukue kama ni zaidi, maana naona wengine kidogo nasema kwa sababu huyo labda na meno makali nini. Yani sasa hivi mtulie tu, sasa hivi kila kitu hamtakuwa mnamkimbilia metropolitan sijui nani askofu kule kwa sababu kiongozi wetu ni padri mwenzetu sijui. Sasa hivi mmekaa sawa, tunawashukuru sana kwa kupokea hilo ambalo mlinakuja. Na hapa ni Roma Rukuta causa finito. Hakuna namna. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kabla hatujamuweka mwenzetu pale. Baba Ndimbo, hebu simama leo, sikuruhusu seme seme. Leo unainama tu hivi unarudi unakaa pale, sisi tunaendelea kama ukuwepo. Panda juu kabisa hapo. Hapo hapo. Watazame tu hawa. Mumemuona? Sasa kwa kawaida alonenda kakae bwana. Jipumzikie. Yaani umemaliza kazi wewe sasa hivi unaniangalia mimi tu usema mzee huko kazana mpaka tutakapofika mahala pake. Sasa nawaambia hili, huyu ana jimbo lake la Mbinga. Halafu amekabidhiwa Njombe. Kwa hiyo anasimamia majimbo mawili. Msilinganishe na mitara yenu kuwa sasa hivi askofu ana majimbo mawili na sisi tutajiongeza ili kusudi. Hiki ni kitu kingine, hiki ni kitu kitakatifu. Atayafanya haya, na ndipo ilipo la mpaka hapo atakapopatikana askofu wa jimbo hili kwa kupitia Baba Mtakatifu ambaye ndiye yeye mwenye kauli ya kwanza na ya mwisho akikaa kiti cha Mtume Petro. Nichukue nafasi hii baada ya kuombewa na nyinyi, niwe na maneno machache kwa njia ya Roho Mtakatifu, niishie hapa ili kusudi basi tuweze tukaendelea na sehemu iliyobaki. Kristo, asante.